Karibu sana na wizara zote za serikali kuhakikisha tunafanikisha maadhimisho haya ya watu wenye ulemavu. Nawashukuru sana na nawapongeza sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunaendelea na maadhimisho haya ya siku ya watu wenye ulemavu, wenzetu Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo wametupa furaha kubwa sana sisi watu wenye ulemavu kupitia ofisi yako na wizara hiyo, na kwa uwezo na mchango mkubwa wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, timu yetu ya watu wenye ulemavu ya Tembo Warrior imeshinda kushiriki mashindano ya kimataifa. Asanteni sana. Wizara ya Michezo oye! Ya kutuamini sisi watu wenye ulemavu. Na amefanya mambo mengi Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nisiyaseme, utawaambia mwenyewe watu wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, niseme na kushukuru sana na niwaambie wenzangu wenye ulemavu, endeleeni kujiamini. Serikali chini ya Mheshimiwa Rais Samia tuko pamoja na nyie na hatutawaacha, tutaendelea kuchapa kazi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ya matukio hasi kwa watu wenye ulemavu. Pamoja na matukio hayo, pamoja na tukio ambalo limetokea Tabora, wilaya ya Urambo, kwa tukio ambalo lilitisha baada ya kufukuliwa kaburi la mtu mwenye ulemavu wa ngozi kwa maana ya albino. Na tukio hilo pia lilitokea wilaya ya Lushoto, Tanga, kitendo ambacho ni cha ukatili na kwa mauaji ya ndugu zetu wenye albino pamoja na ndugu yetu dada Blandina Sembo alivyouawa kikatili. Kitendo hichi kilitusikitisha. Ni vitendo ambavyo vinahitaji kukemewa kikali na serikali yetu, na ni kitendo ambacho kinakwenda kuvuruga kabisa amani ya watu wenye ulemavu hapa nchini. Changamoto nyingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuwepo kwa vikwazo katika mifumo ya mawasiliano. Watu wenye ulemavu, mfano katika masuala haya ya ukalimani wa lugha ya alama, inapotokea hotuba mbalimbali za viongozi wetu wa taifa, hatuoni mkalimani wa lugha ya alama akiwa na tafsiri pale wakati hotuba zinapoendelea. Pia bado hatuoni matokeo ya mafunzo ya wakalimani waliopewa uzito na serikali.